Kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ndugu wanahabari, asanteni sana kwa uwepo wenu siku ya leo. Kwa niaba ya uongozi wa Jembe ni Jembe Group na kamati ya maandalizi ya Kalambo Falls Miss Lake Zone 2018, kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu Mwenyezi Mungu wa rehema kwa kutujalia afya njema. Lakini pia kamati kuu ya maandalizi chini ya uongozi wa The Look Company Limited kwa kutupa heshima na kuandaa mashindano ya urembo ya kanda ya Ziwa ambayo kwa mwaka huu yataitwa Kalambo Falls Miss Lake Zone 2018. Kama wote tunavyotambua, mashindano ya urembo ni mashindano ambayo yanalenga hasa katika kumuinua binti wa Kitanzania katika kutimiza ndoto zake za kimaendeleo katika jamii inayomzunguka. Ukizingatia kauli mbiu ya mashindano ya kitaifa ya Miss Tanzania 2018, urembo na kazi kwa maendeleo ya jamii. Kwa kutambua umuhimu huo na Watanzania kwa ujumla katika kufanikisha adhima ya serikali yetu ya kukuza utalii wa nchi, tumepata nafasi ya kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii nchini kupitia Wakala wa Misitu Tanzania TFS kuhusisha mashindano yetu ya kanda ya Ziwa na kukuza sekta ya utalii nchini, hususan eneo la maporomoko ya Kalambo, Kalambo Falls yaliyoko katika mkoa wa Rukwa. Hivyo basi ni fursa kipekee pia kwa wanakanda ya Ziwa kupata nafasi kupitia mashindano haya kuweza kutumia fursa hii kutembelea na kutangaza utalii wa nchi yetu. Ni matumaini yetu kupitia shindano letu la mwaka huu washiriki watapata nafasi ya kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii na maliasili zetu za hapa nchini. Baada ya kusema hayo, napenda kuwataarifu kwamba shindano la kumsaka mrembo wa kanda ya Ziwa Kalambo Falls Miss Lake Zone 2018 linatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 8 2018 katika ukumbi wa nje Rock City Mall kuanzia saa 1 jioni. Shindano litashirikisha warembo 15 kutoka katika mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa, yaani Mwanza, Mara na Geita, ambapo mshindi wa mashindano hayo Kalambo Falls kwa muda wa mwaka mzima, ambapo atafanya kazi mbalimbali akishirikiana na wakala wa misitu katika kuinua utalii wa nchi. Mshindi wa pili atapata seti yenye thamani ya milioni 5, seti ya sofa set. Mshindi wa tatu atapata zawadi yenye thamani ya shilingi milioni 1 fedha taslimu, na mshindi wa nne atapata shilingi 300,000 fedha taslimu, na mshindi wa tano atapata shilingi 200,000 fedha taslimu. Washindi wengine wote watapata kifuta jasho cha shilingi 100,000 moja, yaani kuanzia mshindi wa sita mpaka mshindi wa 15. Aidha, mshindi wa kwanza ambaye atakuwa ni kidedea ataibuka na gari aina ya Passo yenye thamani ya shilingi milioni 8. Ndugu waandishi wa habari, nachukua nafasi hii basi kuwakaribisha wote katika tukio hili, hasa wanakanda ya Ziwa kushuhudia warembo walioandaliwa vizuri na kamati ya maandalizi wakichuana vikali katika kumsaka mrembo wa kanda ya Ziwa, Kalambo Falls Miss Lake Zone 2018.
Washiriki wote wa mikoa mitatu, Mara, Geita na Mwanza, ni washiriki kwanza ambao wamejipanga vizuri, wanajielewa, wana confidence zote. Kwa hiyo tunaamini katika washiriki wote top 5 mpaka kuingia kwanza top 5 katika mikoa yao, hata akipatikana mmoja ataiwakilisha vizuri Mwanza, ataiwakilisha vizuri Mwanza, ataiwakilisha vizuri Lake Zone na atafanya vizuri. Na pia tuna nia ya kuchukua taji la Miss Tanzania. Tunatoka Lake Zone, watatu wanashinda wanaenda Miss Tanzania. Labda niweze kusema kwa mikoa mingine, labda tuseme Morogoro, Dar es Salaam, wapi walipofanya mashindano wajipange. Lazima taji Lirudi Lake Zone. Lazima Miss Lake Zone achukue taji la Miss Tanzania. Kwa hiyo warembo wa mikoa mingine wajipange, kwa sababu warembo wa Miss Lake Zone mwaka huu wamepikwa, wamepewa semina za kutosha, wanajiamini kwa kila kitu na ni warembo sana.
Wazazi, walezi wa wao wasichana, muachie.
Kambi. Matron kambi.
Jokate Mwegelo leo alikuwa Miss Tanzania namba 2 mwaka 2016, lakini mwaka 2006, mwaka 2006, lakini leo hii amekuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Kuna watu kama wakina Basila ambao sasa hivi wanaandaa, kuna wakina Jacqueline Tuabaliwe, kuna watu wengi. Kwa hiyo wazazi tuwaambie tu kitu kimoja. Watoto wenu wanavyotoka nyumbani, wanavyosema kwamba wanakuja kushiriki masuala ya urembo, kikubwa msimamie mwanao, amini mwanao anaenda, ambacho anaenda kukifanya ni kipo katika moyo wake na anataka maendeleo. Maendeleo ya mtu yapo katika mikono yake. Kikubwa ni mzazi kumpa mtoto wake tu somo kwamba kitu ambacho anaenda kukifanya kakifanye kikamilifu. Sisi hapa tumekuwa wasimamizi wa kambi, tumekuwa tunawasimamia watoto wa watu na watoto tumekuwa tunawapa masomo, na wakitoka hapa tayari wanakuwa kuna vitu wameshajifunza. Wazazi tusiangalie haya mambo kwa chini, masuala ya urembo, tuwaachie watoto wafanye. Hii ni talent, hii ni kazi. Kikubwa ni kuwasimamia na kuamini kwamba kila ambacho wanakifanya wanakifanya kwa ukamilifu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.